Juhudi za kidiplomasia za kufungua tena mlango wa bahari ya Hormuz zimeongezeka baada ya Iran na Marekani kuashiria kuwa mazungumzo yanaendelea vizuri. Njia hiyo ya bahari ni muhimu kwa biashara ya mafuta duniani. Hivyo kufungwa kwake kumeathiri usafirishaji wa mafuta na kuongeza wasiwasi katika masoko ya kimataifa. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, wapatanishi wakiongozwa na Oman na Qatar wamepiga hatua katika mazungumzo yanayolenga kuhakikisha usafirishaji wa meli unarejea kwa usalama kupitia Hormuz. Hata hivyo, bado kuna tofauti kuhusu masuala ya usalama, udhibiti wa njia hiyo na masharti ya makubaliano ya mwisho. Rais Donald Trump amesema mazungumzo na Iran yanaendelea vizuri na kuonyesha matumaini kuwa Hormuz inaweza kufunguliwa tena hivi karibuni. Hata hivyo, ameonya kuwa iwapo mazungumzo yatashindikana, Marekani iko tayari kuchukua hatua nyingine kulinda usafiri wa kimataifa katika eneo hilo. Kwa upande wake, Iran imesema mazungumzo yanaendelea na Oman yanalenga kuanzisha njia salama za kuingia na kutoka kwa meli, huku akisisitiza kuwa haki yake ya mamlaka katika eneo hilo lazima iheshimiwe. Tehran pia imesisitiza kuwa matokeo rasmi ya mazungumzo yatatangazwa baada ya kukamilika kwa makubaliano. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wamesema kufunguliwa kwa Hormuz kutasaidia kupunguza mvutano katika Mashariki ya Kati na kurejesha utulivu wa soko la mafuta duniani.